Mimi nitakuwa kwa ufupi sana, na ninataka kuhakikishia Mheshimiwa former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Khaniri, Khaniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition. Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu na family yangu pia ikakataa. Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko. And we continue to be friends na Cyrus for 33 years. Shenzi sana. Na mimi nataka kuambia young politicians, mimi nataka kuambia young politicians, indeed mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda kwa kaburi. Havijaanza sasa. Tunataka muanze kwa kiini ya hii. Hata nilisikia Mheshimiwa Wamalwa akisema tulikuwa na inquest ya Ngala. Ngala died 1972. That inquest was not accepted. Unaweza kwenda kwa files uone. Vifo tumekuwa nazo, tumepoteza watu wengi mpaka the last person. Nyinyi mnajua huko Nairobi captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde. I will be very brief. Ngoja nimalize. Tumepoteza watu wengi until recently Musandu died. Alizaliwa na mama na baba. Nobody made any move ya kusema tuwe na inquest. Dio Ruko Makasembo was the first one in 1965. 69 January Argwings Kodhek. 69 July Tom Mboya. 72 Ronald Ngala. 72 pia February JM Kariuki. This thing must come to an end. And it is not only a question. Sisi tutazidi kuuliza mambo ya Cyrus. Tutauliza. Pana, usiseme hakuna answer. Hatutapata answer. Hatujapata answer. Mnasikia? Kwa hivyo nataka young politicians, don't politicize. Tuache hii maneno, ikikwisha, nendeni kwa bunge, mukae, wakina Senator Osotsi, muangalie kwa kiini, tuwe na historical so that we can stop this type of deaths once and for all. Pana sasa tuanze kusema hozi na hii na hii. Mimi nimeona, mimi nimekaa hapa, nimeserve President Kenyatta, baba ya huyu Uhuru. Nimeserve President Moi, baba ya Gideon, who is my chairman of KANU, ambaye anatoka hapa. Nimeserve Mwai Kibaki. Nimeserve huyu Uhuru. I'm serving Ruto. I have history of this country. Busio vitu inafanyika tunaficha. Lazima tufuate mambo ya Cyrus to the final conclusion. Na pia wabunge, young parliamentarians, go to history to stop hii. Tuanze huko tujue vile vinara. Imagine Masinde alipigiwa kura kama ameenda Mugabe. These were Luhyas. Shenzi sana.